Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Yo, once again kwenye vioo vya Mino TV niko na Sani Boy, mmoja ya vijana ambao ameteka sana mji wa Kenya japo anaishi Dar es Salaam, Tanzania. Kaka ni aje?
Hey, safi bwana, kama kawaida, alhamdulillah.
Kama kaa Kinyamwezi. Ah, naona unatupia zile kofia ambazo tunavalia nguo nyingi ndugu yangu.
Ndio vitu vyetu hivi kaka.
Okay.
Yes, fresh kabisa.
Inakuwaje lakini? Wadau wa Kenya vipi mziki wako?
Unajua Kenya mimi kama nyumbani. Kenya kama nyumbani since day one. Mimi nikitoaga nyimbo zangu mara nyingi watu nawapata ni wa Kenya. So Kenya wanawatisha sana kwenye page zangu.
Okay. Okay.
Yes.
Sani Boy ni msanii ambaye huna maneno mengi, lakini kazi hutumika kwa nafasi yako. Nini ambacho unahisi kinaubeba sana mziki wako?
I think creativity, lyrical, melody, sound, hivyo ni vitu mimi nazingatia sana nikiwa nakaribia kutengeneza wimbo kwamba naleta kitu gani cha tofauti, naandikaje, niandike tofauti na wao wanavyoandika, naimbaje niwe tofauti na wao wanavyoimba.
Okay.
I think hicho ndo kinabeba sound yangu.
Kuna watu ambao wanadai kwamba wewe unaandika sana kwa ajili ya kina dada. Nina ukweli ili wote?
Sasa kaka, biashara ya mziki ina balance sana upande huu. Kwa hiyo tunapoandika sisi, kwa mfano mimi ninapoandika nyimbo siandiki kwa ajili ya mtu yoyote, naandika kwa ajili ya watu wote. Umeelewa? Yaani mwanamke anaposikia anapenda, mchizi anaposikia anapenda, sio kwa ajili ya wadada. Lakini biashara yetu sisi unatakiwa ufanye hivyo kwa ajili yao.
Okay.
Yes.
Kuna mambo ambayo yashawahi kuzungumziwa sana huko before, stories zako wewe kipindi uko chini ya record label ya CMG, na nadhani story ushazipiga sana kwenye media mbalimbali. Lakini ningetamani kujua mpaka sasa kwa sababu yaliyopo ni kwamba wewe na CMG mmeachana peace and love. Hakuna shida yoyote. Lakini sometimes tunapoachia magoma tunaona hakuna support yoyote ambayo inatoka upande ule wa brother. Nini kinaendelea? Kuna kitu mnatuficha kama mashabiki au inakuwaje?
Hata kwani yeye akitoa nyimbo unaona support kwangu pia hakuna. So hivyo biashara mara nyingi inapoisha huwa popote unapoona kuna ubaya basi ujue kuna mazuri mengi yalifanyika hapo nyuma. Ushaelewa? Kwa hiyo yeye kutokusupport kazi yangu mimi ninapotoa haiwezi kunifanya mimi eti nisiendelee kupush vitu vyangu, wala pia mimi eti ninapotoa nyimbo yeye asiposupport hakuwezi kumzuia yeye asifanye vitu vyake. So pengine labda nyimbo ninazozitoa hakuna wimbo ambao umemkonga yeye kumpelekea kuona ngoja sasa nimsupport mdogo wangu au sasa hapa ngoja ni push. Lakini uzuri nafikiri meneja yake alituma comment kwa watu wa timu yangu mimi kwamba bwana, wimbo uliotoka mzuri sana, unatokaje? Ni mzuri sana, ni wimbo wangu pendwa sana nini. So ile pia nili appreciate kuona sehemu ambayo mimi nimelelewa kisanaa, nimeondoka na wao wameona kazi yangu wameipenda, ni jambo zuri sana.
Okay.
Yes.
Nini ambacho Sani Boy anazingatia anapoamka tu asubuhi?
Kitu cha kwanza mimi nazingatia dua kwanza kwa Mwenyezi Mungu kuniamsha salama. Lakini pia huwa mimi nikiamka nikishamaliza kumwomba Mungu anaangalia kazi yangu inaendeleaje, naweza kufanya nini tena ili ifike pale ambako napaona mimi kila ninapofumba macho.
Okay. Kipi ambacho kinakusumbua akili sasa hivi kwenye mziki wako?
Sidhani kama kuna kinachonisumbua akili, hakuna, kwa sababu muziki like a sport, ni kama mchezo. The way wewe unavyocheza vizuri ndio unavyoshinda.
Okay.
Yes.
Ni msanii gani ambaye unaona uko na chemistry nzuri naye kwamba mkifanya ngoma inaweza ikaenda kimataifa zaidi wa hapa Bongo?
Mimi msanii yoyote Bongo nikifanya naye jiwe mzee wangu linaondoka.
Okay. Naona uko hapa leo kuja kumsupport Mafeeling katika usiku wa kutambulisha studio yake. Kama msanii ambaye umewahi kufanya naye kazi, unamzungumziaje Mafeeling kwa ujumla?
Kwanza Mafeeling nimpongeze, kitu alichokifanya ni kitu kikubwa sana ambacho tunaona maproducer wengine wengi wapo, lakini wapo kwenye ofisi za watu, hawajajichanga au kujitafuta na wao kuwa na sehemu zao. Kwa hiyo kwenye hilo la kufungua ofisi yake nimpongeze sana sana sana. Lakini kilichonipa hamasa pia ya mimi kuja, Mafeeling yuko humble sana. Mimi nimefanya naye kazi, sijabahatika tu kutoka, lakini nimefanya naye kazi nyingi nzuri sana. Yuko humble sana, ni mtu poa sana, na mimi namtakia kila laheri kwenye hii safari mpya ambayo ameianzisha.
Okay.
Yes.
Kuna watu ambao wanaamini kwamba nyinyi wasanii ambao ndo bado mnajitafuta, mnalelewa sana. Just clear hii issue. Ni kweli kwamba mnapenda sana mashangazi?
I think hilo swala la kupenda mashangazi lipogo kwa vijana wengi sana na sio tu kwa wasanii. Kuna wengine ni wauza mkaa lakini mtu anapenda mashangazi. Lakini kwa sababu sisi ndio tunakaa kwenye spotlight, kwa hiyo tunaonekana sasa jamaa hawa kwa sababu wanakaa kwenye spotlight wanang'aa nini. Na unajua always wanawake wanapenda wanaume, mwanaume unanukia vizuri, unaonekana vizuri, unaongea vizuri, ni vitu ambavyo wao wanapenda.
Okay.
Kwa hiyo sasa na sisi hivyo ni vitu vyetu. Kwa hiyo inaonekana hivyo kwamba wasanii bwana ni watu wa wanawake sana.
Okay. Sani Boy akimtaka mwanamke kipi ambacho anazingatia zaidi?
Mimi nikimtaka mwanamke ambacho nazingatia,
Yaani mwanamke ambaye unamtaka, unataka awe na vigezo vipi?
I think kwanza, sababu ukisema mwanamke vigezo, mimi nafikiri mapenzi anaga vigezo. Ukimpenda mtu hakuna cha kigezo kwamba huyu mzuri sana mimi nimempenda, huyu mbaya sana. No, mimi moyo wangu tu unapohitaji mtu asiangalie ni nini kipo au nini hamna.
Okay, tuizungumzie ngoma yako mpya. Kabla sijaja kumalizia na maswali yangu ya kizushi, naomba kwanza tuende na ngoma mpya. Idea ya kutengeneza hii ngoma mpya ambayo umeitengeneza ilikujaje?
Unajua hata mimi nimepitia changamoto za mapenzi na nafikiri si mimi tu, ni wengi wanapitia. Na mapenzi niliyozungumza mle ndani ni mapenzi ambayo wewe uko na mpenzi wako unampenda, lakini anakuletea miayusho mingi. Huna namna ya kumkwepa useme kwamba mimi nitamwacha huyu leo, nitamwacha kesho. Unashindwa kwa sababu tayari wewe unampenda yule mtu. Kwa kumwacha unashindwa kabisa, na kubaki naye pia hutaki hicho kitu ambayo unafikiri kwa Tanzania mimi ndo nitakuwa msanii wa kwanza kuimba kitu hicho.
Sasa.
Ambayo watu wapo kwenye mahusiano, sio watu wote ambao wako sawa wanapendana kweli, hapana. Kuna mtu yupo na mtu anatamani kumwacha hata kesho asubuhi, lakini anashindwa kwa sababu bado anampenda.
Okay. Okay.
Yes.
Katika familia yako nani anakusupport zaidi, Sani Boy?
I think mimi watu wote nyumbani wananisupport, watu wangu wote sana sana. Mama yangu mimi ni mtu ambaye anasupport sana, na huwa kabla ya kuachia wimbo lazima nimtafute, bana mama, na wimbo wangu fulani nataka kuachia, sababu yeye so ni mtu mzima kidogo, sio mtu wa mitandao sana. Nitamtumia mtu wimbo, tenda nao kwake, atamsikizishia, ananiambia nimeusikia ule wimbo mzuri sana mwanangu, hongera. Unatoa lini? Unatoa siku fulani. Basi Mungu akusimamia, ananiombea sana.
Nje ya darasa, msanii gani mkubwa Bongo ambaye amewahi kukupa big up katika kusikiliza kazi zako akakwambia mdogo wangu una kitu na ukiendelea utaenda mbali zaidi?
Kwanza kitu ambacho watu hawajui, Marioo hapa nchini kwetu ndo msanii wa kwanza kunikubali kabla msanii mwingine yoyote. Marioo, kipindi niko mkoani Ninaso, niliwahi kutoa wimbo wangu mmoja unaitwa Riziki Yangu. Ule wimbo Marioo aliuchukua akauposti verse nzima kwenye Insta story yake, ambayo hiyo ilikuwa ni kwa mimi ile kitu ilinipa nguvu, nikasema kwa nini nisiende mjini kama vitu kama hivi vinanitokea nikiwa mbali. So nikiwa Dar kuna uwezekano ikatokea nafasi kwa ukubwa sana. So Marioo ndo mtu pekee ambaye alikuwa wa kwanza kunisupport kabla mtu mwingine yoyote.
Okay, tumalize kwa hili swali la kizushi ndugu yangu wa kuitwa Sani Boy Badman. Tunamweka hapa Wolper, tunamweka hapa Irene Uwoya and then tunamweka pale mtoto mbadi anaitwa Hamisa Mobetto. Unaondoka na nani?
Kwanza hao mimi ni dada zangu nawaheshimu sana. I think mimi
Unaondoka na dada yako sasa, dada unamtoa out, dada akaenjoy maisha.
dada yangu gani hapo naondoka naye? Yaani
Wolper hapa yupo Hamisa Mobetto, pale yupo Irene Uwoya. Nani dada yako ambaye utasema dada wa faida, ingia kwenye gari tuondoke?
sawa, yani sinaondoka naye kama dada na mdogo wake.
Dada yako.
Kama dada na mdogo wake. Oh, ni mtihani. Mtihani changu nitakujibu wakati mwingine hilo swali.
Moja tu. Kweli.
Yes.
Lakini hili kwa muhimu jibu leo.
Nani hebu rudia tena nitajibu.
Wolper, Hamisa Mobetto, Irene Uwoya. Dadako mmoja tu, Faza pale kaisha kwambia Sani, mchukue dadako mmoja ondoka naye leo, mpeleke Kariakoo ukamfanyie shopping and then umrudishe hapa nyumbani.
Hizo namba tatu zote hatari hizo. Mimi naondoka na Hamisa. Mzee wangu.
Hamisa Mobetto.
Naondoka na Hamisa hapo.
Kigezo kilichosababisha uondoke naye.
I think Hamisa ujue naye sio mtu wa spotlight sana. Yeah, yani ni mara moja moja sana.
Neno moja kwa Tanzania ndugu yangu.
Nawapenda sana, lakini pia niko hapa kuwaomba support wao. Mimi nipo naanza najitafuta na nimeachia kazi zangu. Kama sasa hivi nimeachia wimbo unaitwa Natokaje audio na lyrics video yake. Kwa aende YouTube pale wa search Sani Boy, utakutana na ngoma zangu kadhaa. Sani Boy yenyewe sasa hivi inaandikwa SANYBOI.
Asante sana.
Pamoja sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.